Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Wimbi kubwa la usafiri wa mwaka mpya wa Kichina 2026 laanza kote China. Beijing yazindua jukwaa la kwanza la utengenezaji na uthibitishaji wa roboti za kibinadamu, na China yapiga hatua kubwa katika kulinda na kurejesha maeneo oevu. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Msongamano wa usafiri wa mwaka mpya wa Kichina 2026 unaotambuliwa kama uhamaji mkubwa zaidi wa kila mwaka duniani umeanza rasmi Jumatatu, huku idadi ya wasafiri ikitarajiwa kuvunja rekodi mpya. Jacob Mogoa anaripoti.
Kuanzia siku ya kwanza, vituo vya usafiri vilishuhudia ongezeko la abiria waliobeba mizigo na matumaini ya kuungana na familia zao kwa sherehe za jadi. Kwa wengi, safari hii si ya kawaida, ni kurejea nyumbani kwa hisia, kumbukumbu na mila zilizorithiwa kizazi hadi kizazi.
Nitaenda kurusha fataki tulizocheza nazo utotoni, kisha kupika chakula cha mkesha wa mwaka mpya na kushiriki chakula cha nyumbani pamoja na familia. Ninajisikia furaha sana kurudi nyumbani. Nitawaona wazazi wangu, jamaa na ndugu zangu. Ni mkusanyiko mkubwa wa kifamilia.
Katika kituo cha reli cha Beijing South, mojawapo ya vituo vikuu vya usafiri nchini China, maandalizi yamefanywa kupokea msimu wenye shughuli nyingi. Uongozi wa kituo hicho unasema zaidi ya abiria milioni 5.7 wanatarajiwa kusafirishwa kwa jumla, huku wastani wa zaidi ya watu 140,000 wakiondoka kila siku.
Tunatarajia kuwahudumia takriban abiria milioni 5.7 kwa jumla, huku safari za kila siku zikifikia wastani wa zaidi ya abiria 140,000.
Kitaifa, mamlaka zinasema safari za kuvuka pamoja na abiria wa reli na anga zinatarajiwa kufikia viwango vya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa. Ili kukidhi mahitaji, zaidi ya treni 14,000 za abiria zitaendeshwa kila siku katika kilele cha msimu, kuhakikisha mamilioni wanafika salama nyumbani kusherehekea sikukuu ya familia.
Jukwaa la kwanza la Beijing la majaribio ya utengenezaji na uthibitishaji wa roboti za kibinadamu lilizinduliwa rasmi Alhamisi na kituo cha ubunifu cha Beijing cha roboti za kibinadamu. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Kwa kuzingatia hatua ya majaribio, jukwaa hili ni la kwanza la aina yake likilenga kuhamisha sekta kutoka utengenezaji wa mifano kwa idadi ndogo kwenda uzalishaji wa kiwango kikubwa.
Hatua ya majaribio kimsingi ni hatua ya mpito kati ya mfano wa awali na uzalishaji wa wingi. Ni baada tu ya uthibitishaji wa hatua ya majaribio kukamilika ndipo uzalishaji wa wingi unaweza kuwezekana.
Mchakato mzima wa uzalishaji, ikiwemo ile ya sehemu mbalimbali, mikono ya juu, miguu ya chini na kiwiliwili, unafuata taratibu kali za uendeshaji sanifu katika jukwaa hilo. Baada ya kukusanywa, roboti hupitia mfululizo wa majaribio.
Kwa mfano, tukiangalia mkono huu wa roboti, tutafanya kwanza jaribio la awali la kuwasha umeme, kisha tutafanya jaribio la uimara la saa 2.
Kwa kuanzisha viwango vya uzalishaji na kutekeleza ukaguzi wa hatua nyingi, jukwaa hili linashughulikia changamoto ya maili ya mwisho katika safari ya roboti za kibinadamu kutoka maabara hadi kwenye laini za uzalishaji. Kulingana na kituo cha ubunifu cha Beijing cha roboti za kibinadamu, jukwaa hili lina vifaa 500 vya uzalishaji na upimaji na lina uwezo wa uzalishaji wa majaribio wa hadi roboti 5,000 za kibinadamu zilizo na mwili kamili kwa mwaka. China imepiga hatua kubwa katika kulinda na kurejesha maeneo oevu, ikiimarisha juhudi za uhifadhi tangu mkutano mkuu wa 18 wa chama cha kikomunisti cha China kwa lengo la kulinda usalama wa ikolojia na kuendeleza ujenzi wa China ya kuvutia. Ronald Mutie na taarifa hiyo kwa kina.
China imeimarisha juhudi za kuhifadhi na kurejesha maeneo oevu tangu mkutano wa 18 wa chama cha kikomunisti cha China CPC, ikiyaweka kama nguzo muhimu ya usalama wa ikolojia. Maeneo oevu ni mojawapo wa mifumo mitatu mikuu ya ikolojia duniani na yana thamani kubwa ya ikolojia, kijamii, kiuchumi na kitamaduni. Februari 2 ni siku ya dunia ya maeneo oevu na mwaka huu imeadhimishwa chini ya kauli mbiu maeneo oevu na maarifa ya jadi, kusherehekea urithi wa kitamaduni.
Rais wa China Xi Jinping amesisitiza mara kwa mara umuhimu wa kulinda maeneo oevu, akisema kwamba utalii unaweza kunufaika na ikolojia safi bila kuharibu mazingira. Aliongeza kuwa hapapaswi kuwa na maendeleo ya kibiashara kupita kiasi ili hifadhi ziwe maeneo ya kijani kwa wananchi.
Since the 18th CPC National Congress, guided by Xi Jinping thought on ecological civilization, China has advanced ecological conservation with unprecedented efforts, made a series of major decisions and plans on wetland protection, worked out a series of new measures, and formed a wetland protection and development pattern with Chinese characteristics.
Rais Xi pia alitoa wito wa kuongezea uhamasishaji, kuimarisha ushirikiano na kupanua zaidi hatua za kimataifa za ulinzi wa maeneo oevu alipohutubia ufunguzi wa mkutano wa 14 wa nchi wanachama wa mkataba wa Ramsar, yaani COP 14. China imeimarisha mifumo ya kisheria kwa kutunga na kutekeleza sheria ya ulinzi wa maeneo oevu na zaidi ya miradi 3800 ya uhifadhi imetekelezwa, zaidi ya hekta milioni 1 za maeneo oevu zimeongezwa au kurejeshwa na hekta 9200 za mikoko zimepandwa na kuifanya China kuwa miongoni mwa nchi chache zenye ongezeko halisi la mikoko. Kufikia mwaka 2025, jumla ya maeneo oevu nchini China yalifikia hekta milioni 55 huku maeneo 82 yakiteuliwa kuwa na umuhimu wa kitaifa. Teknolojia pia ina mchango mkubwa, ikiwemo matumizi ya satelaiti, akili bandia, droni na vihisi vya maji ili kufuatilia ekolojia ya bayoanuai na maeneo oevu.
Next, we will fully implement the Wetland Protection Law, carry out major restoration projects, strengthen mangrove protection, and consolidate results in controlling common cordgrass. We will promote the establishment of mechanisms to realize the value of wetland ecological products, protect the kidneys of the earth, and ensure that more benefits can reach the people.
China imetoa hati yake ya sera ya mwaka 2026 inayojulikana kama hati kuu namba 1, ikieleza mipango ya kuimarisha kilimo cha kisasa na kuendeleza maeneo ya vijijini. Hati hiyo pia inalenga kuboresha maisha ya wakazi wa vijijini na kuongeza uzalishaji wa chakula nchini humo. Tom Wanjala na maelezo zaidi.
Kama taarifa ya kwanza ya sera inayotolewa kila mwaka na mamlaka kuu za China, hati hiyo hutazamwa kama kiashiria cha vipaumbele vya sera kuhusu masuala ya kilimo na maendeleo ya maeneo ya vijijini. Hati hiyo inataka kuwepo juhudi za kuziba mapengo yaliyopo katika sekta ya kilimo na maendeleo ya vijijini pamoja na kuharakisha juhudi za kuijenga China kuwa taifa lenye nguvu katika kilimo katika kipindi cha mpango wa 15 wa maendeleo ya miaka 5, yani kuanzia mwaka huu wa 2026 hadi mwaka wa 2030. Kwa mujibu wa hati hiyo, taifa linapaswa kuyapa kipaumbele cha juu masuala yanayohusiana na kilimo, maeneo ya vijijini na wakazi wa vijijini, kuendeleza maendeleo jumuishi kati ya mijini na vijijini na kuhakikisha sera zinazolenga kuimarisha kilimo, kuwafaidi wakulima na kuinua uchumi wa vijijini zinaleta matokeo makubwa zaidi. Hati hiyo pia inaeleza umuhimu wa kulinda usalama wa chakula wa taifa, kuendelea kuimarisha na kupanua mafanikio yaliyopatikana katika kupunguza umaskini, kujenga kilimo kuwa sekta muhimu ya kisasa ya uchumi, kuhakikisha mazingira bora ya maisha vijijini na kuwawezesha wakulima kuishi maisha yenye ustawi na ubora zaidi.
Mkesha wa mwaka mpya wa Kichina ni siku muhimu zaidi katika kalenda ya kuukaribisha mwaka mpya wa jadi wa China. Ni wakati wa familia na jamii kukusanyika kusherehekea urithi wa kitamaduni, matumaini mapya na mshikamano. Shirika kuu la utangazaji la China CMG itapeperusha ama litapeperusha tamasha moja kwa moja siku hiyo ambayo ni tarehe 16 Februari.
Tamasha la mwaka mpya wa Kichina lina chimbuko lake katika siku za mwisho za majira ya baridi maelfu ya miaka iliyopita, wakati kila familia iliwasha moto wa kuwakaribisha wageni. Leo ukaribisho huo unaonyeshwa jukwani kupitia tamasha la mwaka mpya wa Kichina la CMG. Hapa ndipo mambo yanapovutia zaidi. Wakati mustakabali unakutana na uzuri wa kale wa Mashariki. Hapa ndipo tunapohisi joto, ambapo kila sauti ina hadithi ya kusimulia na kila sauti inasikika. Na hapa ndipo sherehe zinapochangamka zaidi.
Wakati msisimko unavuka milima na bahari, nchini China na kote duniani, popote ulipo, tamasha la Spring Festival la CMG linapoanza huko nyumbani.
Mpishi mashuhuri katika soko kuu la kimataifa la Xinjiang mjini Urumqi ametumia zaidi ya miongo mitatu kuboresha ufundi wake akiwakaribisha wageni kutoka kote duniani kupitia ladha halisi za vyakula vya Xinjiang. Huyu hapa Zakia Peng na mengi zaidi kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mpishi mashuhuri katika soko kuu la kimataifa la Xinjiang la Urumqi ametumia zaidi ya miongo mitatu akiboresha ufundi wake, akiongoza kazi jikoni inayohudumia ladha halisi za Xinjiang kwa wageni kutoka kote duniani. Soko hilo lenye shughuli nyingi ambalo ni kivutio kikubwa cha watalii katika mkoa wa Xinjiang ulioko kaskazini magharibi mwa China linaandaa jukwaa la makaribisho yake yenye ladha mbalimbali. Mpishi wa mkahawa wa nyama choma wa Avanti Mao Shu Peng huendelea na kazi jikoni kwake muda mrefu baada ya giza kuingia. Mishkaki yake na moshi wenye harufu nzuri hutoa ladha halisi ya Xinjiang. Bwana Mao anasema vyakula vya Xinjiang ni tajiri sana na tofauti. Kila eneo na kabila ni tofauti na vingine. Kwa mfano, nyama choma iliyozoeleka ni kondoo wa kuchoma, ni maarufu na maalum ambayo imebaki katika usaili wake. Inajumuisha uzuri ambao ni wa kipekee wa Xinjiang. Hapa vyakula kutoka kila eneo na kabila huonyeshwa kikamilifu, kila kimoja kikionyesha ladha yake ya jadi. Ili kuonyesha mvuto halisi wa Xinjiang kwa dunia, Mao anatekeleza falsafa ya uwazi, akiunganisha mila na uvumbuzi bila kukoma, ili wahudumu wa chakula na wageni wazee waweze kupata uzoefu kamili wa vyakula vya Xinjiang. Mao alisema jinsi chakula kinavyotolewa huko Xinjiang inaonyesha ukarimu wa watu wa eneo hilo. Kwa mujibu wa Mao, eneo la Xinjiang ni kubwa na hata sahani za kuhudumia wateja ni kubwa, ambazo zimeunganishwa na utamaduni wa kienyeji wa eneo hili. Msemo kunywa kutoka kwenye bakuli kubwa, kula nyama kutoka kwenye sahani kubwa, unaonyesha kikamilifu moyo na ukarimu wanaowapa watu wa nje na marafiki. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
Hamjambo, karibuni katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote.
第一课，我可以坐这儿吗？
Sasa tunajifunza maneno mapya.
Tafadhali soma baada ya sauti zilizorekodiwa.
可以，可以，坐，坐，请，请，不客气，不客气，不要，不要，说话，说话，对不起，对不起，没关系，没关系。
Kinachofuata, tuangalie matumizi ya maneno haya.
可以，
Tafadhali soma nami maneno haya.
不可以，
不可以。
坐，
坐这儿。
坐这儿。
请，
请坐。
请坐。
不客气，
不客气。
不客气。
不要，
请不要说话。
请不要说话。
说话，
不说话。
不说话。
对不起，
对不起。
对不起。
没关系，
没关系。
没关系。
Mashine ya roketi. Soma herufi za Kichina katika mashine ya roketi. Unaweza kupata sarafu ya dhahabu kama ukisoma kwa usahihi. Tucheze pamoja.
不。坐。可以。请。要。客气。说话。关系。
Kulinganisha.
老师好。谢谢。对不起。再见。
Kazi ya nyumbani kwa leo ni kusoma maneno mapya. Kesho tutaendelea kucheza mchezo wa maneno.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, chukua hii. Jitahidi sana kupanda bila ya kushusha wengine, kushiba bila ya kuacha njaa wengine, na kufurahi ama kucheka bila ya kuwaumiza wengine, kwani haya yote tunayopigania ni mapito tu ya muda mfupi. Mimi ni Khamis Darwish. Maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.